Mtu alioua kaua makusudi, makusudi hasa.
No.
Sasa iko sheria kwamba akitoa fidia kulikana kaua makusudi, sio kama amepigana ikatokea tatizo. Sasa ndio
Yani mtu kaua kwa maksudi.
makusudi, kampiga kisu makusudi, kamuua,
No.
sio ile kama ametokea ajali, accident au amepigana akafa.
Sasa hiyo ya kuwa maksudi ndio inaitwa alqatlu al-amd.
Katibu
Alqatlu al-amd, yani mauaji ya maksudi. Kwa sababu mauaji ya bahati mbaya kama ulioashiria mwenyewe, imetokezea ajali, umemgonga mtu gari na hivi, kuna baadhi ya mauaji. Lakini ikiwa mtu umetumia silaha ya kuua tena kwa maksudi, sijui umenifahamu? Kwa sababu unaweza kutumia silaha ya kuua lakini ikaonekana matumizi yako sio ya kuua, sijui umenifahamu? Yaani mfano silaha kisu kinaua, lakini hukumpiga kwenye kifua wala kwenye shingo wala hujumchocha kwenye tumbo wala nini, wewe ulimkata kwenye mkono, sijui umenifahamu eh? Yaani ni jeraha. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kuwa lengo lilikuwa ni kujeruhi, sijui umenifahamu eh? Sasa suala lako ni kuwa mtu kamuua mtu kwa maksudi,
anataka kusema anataka kutoa fidia.
kaua ili atoe fidia
Yeye kwa makusudi, lakini yeye anasema mimi nitatoa fidia. Kwenda kwake
Ndio haki ya fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi.
ipo,
Haki ya fidia ndio ipo kwenye hiyo ya maksudi, ushanifahamu?
ndio swali langu, ipo haki ya fidia.
Yani hiyo fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi, yani kusamehewa. Yani hapo ni kusamehewa, lakini anayeua kwa maksudi haki yake ya awali ni kuuawa
Haki yake awali.
ya awali. Lakini wanayo nafasi waliouliwa mtu wao, wanayo nafasi ya kufanya nini? Ya kusamehe. Lakini juu ya kuwa tunasema maneno hayo, kitendo cha kumuua Muislamu ni moja katika makosa makubwa sana katika sheria, makubwa sana. Na ukitaka ujue hayo uende kwenye aya 93 ya Surat An-Nisa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yoyote atakayemuua muumini kwa makusudi, fajazauhu, malipo yake jahannam, moto wa jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Kwa hiyo zimekusanyika hizo. Fajazauhu jahannam, ataingia ndani ya moto, khalidan fiha, milele atakaa, hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu kubwa sana yenye kuumiza. Allah tuhifadhi. Haya maneno yote ni kuonesha kuwa kosa la kuua ni kubwa mno. Sijui umenifahamu?
Kwa hivyo inawezekana baada ya hayo akatoa fidia, kama yeye atakubali kutoa fidia ikawa imekwisha.
Naam, wakikubali wale itakuwa kwa kisasi ndio imepita hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amesema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Mwenyezi Mungu kaleta takhfifu hii. Huko nyuma ilikuwa Mayahudi wakiuana, anaiua hakuna jingine lolote zaidi ya kuuawa tu naye basi. Sijui umenifahamu eh? Naam. Ama katika katli al-khata, umeua kwa makosa, kisasi yake ya mwanzo ni dia, sio kuuawa. Kuuawa, kisasi ya kuua kwa kuuawa au kuuliwa kwa kuuawa, kuuliwa kwa kuua, kisasi yake hii inakuja katika alqatlu alamd, kuua kwa maksudi. Ndio maana imewekwa sheria kwa na wewe uawe. Sasa ikitokezea bahati nzuri wakakusamehe, madamu kama atalipa basi mwacheni bwana, mwacheni bwana. Na inawezekana watu wengine wakasamehe wasitake hata dia, bwana ache tu, sisi tutapata kwa Mwenyezi Mungu, basi sawa, shanifahamu. Lakini inavyotakiwa hasa ni utaratibu ni huu, na kuna wachambuzi ya sheria, kwa sababu hizi ahkamu nyingine huwa zinatoka katika ule mweko wa wetu sisi wa raia kumiliki.
Yani sheria ikishakufika kwenye mikondo ya Amirul Mu'minin, kiongozi wa nchi, sawa eh? Kwa hiyo yeye anakuwa na maamuzi, kuna baadhi ya vitu inabidi hawezi kuviacha, sijui umenifahamu, kwa sababu ile inakuwa haku ya Waislamu wote, alhaqul amma, haqul am, sawa eh? Ni haki ya jamii ya wote, ya watu wote. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine wewe hata ukisamehe wewe unaambiwa sawa, ushasamehe, lakini sheria ina nafasi yake. Sijui umenifahamu eh? Naam.
Sasa juzi mtu amesababishiwa ajali akakatwa
Aisha. Naam.
kama upanga mguuni. Sasa yule alomsababishia wakaenda polisi, kaambia yule bwana, sasa sema kulipa kiasi gani? Bwana, mimi sitaki pesa, nipe ngumi unikate kama ulivyokata mimi.
Alivyonikata.
Polisi wakaambia wewe jaji, ondokeni. Siku hiyo nikakupaa mpaka sasa hivi haijatolewa pesa. Yule kakubali kwamba kafanya ile kosa, lakini ametaka alipe. Huwezi kulipa wewe, akaonyesha kwa una pesa, nipe ngumi unikate kama ulivyokata mimi. Mimi niambia nipe wicha hii hapa, nikaribia ufuta.
Mm. Ilikuwa ni kutumia silaha kama kisu au ni ajali?
Alimsukuma kwenye Vespa,
Ah.
alimsukuma akapiga bahati ya Vespa ikakata.
Wapo watu ambao kikawaida wanakuwa hawataki hasa wao kabisa masuala ya kulipo nini. Yeye anataka kuwa wewe madamu umenijeruhi na mimi nikujeruhi hivyo hivyo, kama umenitia kilema na wewe nikutie kilema. Sasa na wako watu wengine wanafanya uadui wa maksudi wa mtu kwa bwana, wewe mimi nitakuonesha, mimi nitakupiga na gari, watu wanafanya wanasema hasa. Mimi nishawahi kuletewa kesi mara fulani, mtu anasema sasa, anamwambia mtu kwa bwana, mimi nitakupiga na gari bwana, mimi nitakugonga.
Yule alimwambia nitakuonyesha,
Sasa na anamwambia sasa hivyo mtu, na kuna mtu kafanya hivyo.
kisha ndo akafanya.
Yaani kampiga mtu na sijui ilikuwa Vespa ilikuwa kitu gani, lakini kamsababishia madhara makubwa sana, kalala kwenye kitanda miezi 6. Mtu mwenyewe anakuja kunihadithia. Sasa na watu wana uadui mkubwa sana, na ndio maana tukaambiwa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Hizi sheria zimewekwa za kisasi ili ipatikane amani kwenye jamii. Allah tusallim salama inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.